Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 15 Agosti tunasherekea sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Leo hii kanisa lafurahia kutukuka kwake mtumishi mnyenyekevu wa Bwana. Pia ni sikukuu kubwa kupita zote zinazoadhimishwa na kanisa kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Kanisa Katoliki, ndugu zangu, hufundisha kwamba Bikira Maria ambaye alihusiana kwa karibu sana na Kristo mwanaye katika fumbo la wokovu, alipalizwa mbinguni roho na mwili, na sasa hushiriki ushindi na heri yake. Ndugu zangu, tangu karne ya 5 Wakristo wamesadiki kabisa kwamba mwili wa Bikira Maria hakuoza kaburini, na sikukuu ya kupalizwa kwake imesherekewa tangu karne ya 6. Mnamo mwaka 1950 Papa Pius wa 12, baada ya kuhakikishia maaskofu wa kanisa nzima, alitangaza kwamba fundisho hilo ni moja la mafundisho makuu ya imani Katoliki. Kwa hiyo fundisho hili hutueleza kwamba hatuna budi kuthamini mwili wa kibinadamu ambao baada ya ubatizo ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mwisho wa nyakati atafufuliwa kaburini. Ndipo wakombolewa wote watakuwa wanaishiriki mwili na roho na heri ya mbinguni. Kwa hiyo Bikira Maria amewatangulia na kushiriki sasa hali hiyo ambayo tumetayarishiwa sisi sote. Sambamba na hilo, Papa wakati ule alipotangaza rasmi fundisho hilo aliandika hivi: ufufuko wa Bwana wetu ulikuwa utukufu wa ajabu na tukio lenye kusababisha ushindi mkuu juu ya dhambi na mauti. Kwa hiyo Bikira Maria aliyeshiriki mapigano hayo lazima ashiriki ushindi huo katika kutukuka kwa mwili wake wa kibikira. Na watakieni sherehe njema ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.